Kuja pale tukuambie kama uko sawa.
Siku ya kimataifa ya mipira ya kondomu huadhimishwa Februari 13 kila mwaka, siku moja kabla ya siku ya wapendanao almaarufu Valentines Day. Siku hiyo ni njia ya kuwafurahisha na kuwakumbusha wapendanao kuwa utumiaji wa mpira wa kondomu ni mojawapo ya mbinu ya kuzuia magonjwa zinaa na hata mimba za mapema.
Mimi ni sex worker hapa Nairobi. Nina furaha sana juu ya hii siku ya leo kwa sababu ni siku yenye tunakumbuka ama ni siku yenye tunakumbushwa kuhusu Condoms Day. Condom Day ni siku ya sisi tukumbuke venye tunajikinga, tujikinge kutokana na HIV, unwanted pregnancies na pia kujipenda kwa sababu uweze nda ukikuwa roro kwa kila mtu.
Wauza ngono jijini Nairobi wamechagua kupeleka siku hii ya kondomu hadi mtaa wa Huruma, moja ya maeneo jijini Nairobi yenye vijana wengi zaidi.
Mimi ni sex worker. Siku ya leo naiona ikiwa siku mzuri, tena ni siku yetu, tunafurahia kuhusu condoms, lakini sasa zimepotea. Mimi ningewaomba watulete condoms kwa wingi, kwa sababu kwa saa hii kuna watu hawako empowered, kuna vijana wadogo wanafanya mapenzi lakini hawawezi enda kuchukua dawa hospitali, hawawezi enda kuchukua PrEP hospitali. Watulete condoms kwa wingi, kwa sababu hata vijana wetu wadogo wanatumia hizo condoms. Sasa hii condoms zimepunguka, super gonorrhea iko juu, watu wako na mainfection kila saa.
So tunaweza hata hapo gavana wetu Sakaja atulete hizo masidi tukuwe nazo huko mtaani. Na pia ni advise mayouth wote wenye tuko nao tu huku wakiwa kutumia CD, sababu wenyewe sasa maugonjwa ni mingi, kuna hiyo super gonorrhea
Nini watumii juu ku access sahii CD ni expensive. Sahii moja nilipita kwa shop kwa chemist naona zilipanda.
Takwimu zimebaini kuwa miongoni mwa wanawake ambao hawajaolewa wanaofanya ngono, kondomu za kiume ndizo njia inayotumika kwa sana katika kupanga uzazi kwa asilimia 20, ikifuatiwa na utumiaji wa sindano kwa asilimia 16 na vipandikizi kwa asilimia 11.
juu yani wengi ni pia influence, unapata wewe unataka upate katoi, unaona, unasema wacha uchape hivyo hivyo dry dry hivyo, unaona. Wengine unapata yes, umepata ule dem lakini una pesa ya kununua hadi hiyo condom.
I'm dressed in red because tomorrow is Valentine's Day. And of course, condom is red and also have flowers which are red, representing love. If you love people so much, you have to wear condoms so that you can protect them from STDs, the new strike of gonorrhea especially, HIV and other infections.
Kwa mujibu wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ugonjwa wa Ukimwi nchini, vijana hawana uzoefu wa kuongelelea hali ya afya yao, hususan afya ya uzazi. Maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana yameongezeka kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 10.
Kuna hii narrative ambao vijana wanasemaga that is very funny, ati wanasema huwezi kula switi kwa karatasi ama huwezi, ati condom is boring. Ningetaka kuambia vijana hakuna kitu ambayo ina make sex tamu na very important kama muhimu kama practicing a safe sex.
Condoms are always in fashion kwa sababu condoms zinasaidia mambo mbili: zinazuia magonjwa ya zinaa kwanza, na zinazuia mimba za mapema.
Februari mwaka wa 2022, shirika la kupambana na virusi vya ukimwi nchini NAC ilisema mahitaji ya kondomu nchini yanafikia milioni 480 kila mwaka, wakati hifadhi ya sasa ni milioni 79 tu. Nchi inakabiliwa na upungufu wa kondomu milioni 401, hatua ambayo imeathiri usambazaji wa bidhaa hii muhimu kwa walengwa.
Maambukizi ya HIV and AIDS iko juu kati ya vijana ama tunaita adolescents and young people. Na kwa kaunti yetu last year tulikuwa na vijana takriban 157 ambao waliambukizwa virusi vya ukimwi, na hiyo ni idadi kubwa kuzingatia kwamba hawa ni vijana ambao wako na maisha mbele, ambapo ingiwa kitu ingefanyika kama kuzuia, basi hawangeambukizwa hivyo virusi.
So today we are here at Huruma Grounds. We are sensitizing people about the use of condom because it's World Condoms Day. The sex worker communities have shortage with the condoms shortage, and we are urging the government of Kenya, USAID and other donors to avail these condoms because it's a much needed commodities to protect sex workers and the general public against HIV and other infections.
Siku Ya kondomu duniani ilianzishwa ili kuwakumbusha watu kwamba kondomu ni njia mojawapo ya kujikinga sio tu na mimba za mapema ama mimba zisizotarajiwa, bali magonjwa ya zinaa na hata virusi vya ukimwi. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.